Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada leo ndugu zangu katika imani ni somo zuri. Mada inasema aya hii ina jina, aya hii na jina hili la Allah linapasua kila tatizo. Narudia tena, ukisoma aya hii na jina hili hakuna tatizo litakalosimama mbele yako. Ukisoma aya hii na jina hili hakuna tatizo litakalosimama mbele yako. Leo ndugu yangu katika imani, nataka nikupe aya ndani ya Qur'ani, aya ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inni a'lam kalimatin. Mtume anasema kwa hakika mimi nalijua neno moja tu, la yaquluha makruban, neno ambalo halisemi neno hilo mtu yoyote mwenye shida isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondoshea, anamtatulia shida yake hiyo. Hii ndo darsa na mada yetu hii ya leo. Kwa hiyo nikuombe isikilize kwa makini sana, tegesha masikio yako vizuri, twende sambamba ili ukapate faida kwa mada na maudhui adhimu kabisa ambayo leo tunakwenda kuizungumza biidhnillahi taala, na tunakwenda kuiangalia hiyo aya ambayo Mtume anasema hasomi yoyote aya hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondoshea dhiki yake, anamuondoshea shida yake na anamuondoshea lile ambalo kwamba yeye linamsumbua. Aidha pengine una maradhi unaumwa, aidha pengine una mazito tu ya kimaisha yanakusumbua, na mtu mwingine anahangaika kia anavyohangaika wapi, anakwenda kutafuta vibarua sehemu mbalimbali, kia anapokwenda wenzio wanachaguliwa wanaingia, lakini yeye wapi haingii. Mwingine labda yeye ni dereva, lakini wallahi kila akishika gari baada ya wiki moja tayari tajiri amemnyang'anya gari. Anajiuliza, mimi nina shida gani? Kumbe muda mwingine kunakuwa na mikono ya watu na muda mwingine ni kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama una mazonge, una mashida, una matatizo hakuna wa kumkimbilia zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu Muislamu na hata wewe ambaye si Muislamu, nenda katumie aya hii kuyaondosha yale magumu na matatizo uliyokuwa nayo. Na wallahi ladhim, tena usiende kujaribu, nenda kafanye. Narudia, usiende kujaribu, nenda kafanye, na shida zako matatizo yako ataondoka biidhnillahi taala. Twende moja kwa moja tukailete hiyo aya, na kwa nini aya hii ilifanyika hivi. Hii ni aya ambayo aliitumia Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullahi Yunus alayhi salam. Yunus alayhi salam. Yunus alimezwa na samaki na aliishi ama alikaa kwenye tumbo la samaki takriban kwa muda wa siku 3. Hakuna kilichomtoa Nabiullahi Yunus alayhi salam isipokuwa ni dhikri. Dhikri hii ambayo alioitaja Nabiullahi Yusuf, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisajili hii ndani ya Qur'ani, na mtume akasema, na Mungu akasema kwamba yoyote kama alivyomuokoa Nabiullahi Yunus alayhi salam, basi Mwenyezi Mungu atamuokoa muumini yoyote ataipita njia ambayo kapita Nabiullahi Yunus alayhi salam, kwa maana kwa kuomba kwa dua hii. Hii alifanya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Na mtume akaja akajazia nyama akasema, sijawahi mimi nalijua neno ambalo hasemi neno hilo mtu mwenye shida isipokuwa Mwenyezi Mungu anamuondoshea dhiki yake. Nayo ni maneno ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Yunus alisemaje? Yunus alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Narudia tena, alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya ukiyahesabu, unapata maneno mangapi? Unapata maneno 34. Maneno 34. Maneno 34 haya Yanashabihiana kabisa na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Al-Hayyu. Al-Hayyu, Al-Hayyu, Al-Hayyu. Kwa nini Al-Hayyu iwe 34? Ukienda katika Qaimat Huruful Jaiha utaikuta hii 34 ya Al-Hayyu unaipata katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu, bimaana kuanzia alifu mpaka ye. Ukihesabu kuanzia alifu mpaka ye, neno he ni namba 6, he namba 6, na ye ambayo ndio ameunda neno hili Al-Hayyu, ye ni namba 28. Kwa hiyo 6 na 28 unapata 34 ambalo ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyu. Na hii aya yenyewe ina maneno 34. Cha kufanya ndugu yangu katika imani, cha kufanya ndugu yangu katika imani, ifanye dua hii, ifanye dua hii ndani ya siku takriban 7. Wallahi hata kama una kesi mahakamani, wallahi hata kama kuna ndugu yako amefungwa yuko jela, kama utamuomba Mwenyezi Mungu kiikhlasi, ukamuomba kwa dhiki, kwa dhiki kabisa kwamba wewe una shida kweli, Mungu anakutoa katika dhiki kama alivyomtoa Nabii Yunus alayhi salam. Mpangilio wake utaisoma hii aya mara 34 kila siku. Kila siku utafanya dua hii katika nyakati za usiku. Unachukua udhu wako, baada ya kuchukua udhu wako unaelekea kibla. Ukishaelekea kibla, jambo la kwanza utaanza kuleta istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Takriban istighfar lete mara 100. Ukimaliza istighfari mara 100, ndio unakwenda kusoma hii aya sasa. Utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mara ngapi? 34. Ukimaliza kuisoma mara 34, utakuja kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo ni Al-Hayyu. Al-Hayyu. Ina maana wewe hautasema Al-Hayyu, la, utasema ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu mara 34. Lakini kabla hujasoma dua hii, ni vizuri ukaanza kutia nia, ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nini dhiki yako, nini shida yako, nini lile ambalo kwamba wewe la kusumbua, linakupa tabu katika moyo wako, linakuumiza. Ndio ukimaliza kutia nia zako sasa, ndio utakwenda kufanya mpangilio na utaratibu ambao tumeuelekeza hapo muda si mrefu. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu ataondosha hayo mazonge na ataondosha hayo mazito. Kama una maswali inshallah, namba ya simu ni 0713 81 11 mwisho 46. Na wale ambao wanahitaji zile dua, mnaweza mkaja kwenye kituo chetu cha dua, kiko maeneo ya Majoe, maeneo ya Majoe. Tunafanya dua kila siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili tunafanya dua. Kwa mnaitokea maeneo ya mjini huko wapi wapi, basi unapanda gari mpaka Gongo la Mboto, Gongo la Mboto ukishuka panda gari za Majoe. Shuka kishuka kituo kinaitwa 4x4. Ukifika 4x4 hapo panda bodaboda, mwambie nipeleke kwa Zero, ndio kilipo kituo. Na kama utapitia njia ya Chanika, basi shuka sehemu moja inaitwa Kigogo Fresh. Kigogo Fresh. Ukishuka hapo, chukua bodaboda, mwambie nipeleke kwa Zero. Ukifika kwa Zero ndio umefika kwenye kituo hicho cha dua. Namba ya simu ni 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.